Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine naenda kuwaelekeza jinsi ya kutumia stiming hii ya Ray Rose. Watu wengi wananiuliza jinsi ya kutumia stiming hii ya Ray Rose. Stiming hii ya Ray Rose imetengenezwa kwa asili, kwa mafuta ambayo ni ya asili, pia na vitu vyake ambavyo ni vya asili, ndio maana inaitwa stiming hii ya Ray Rose, ni ya asili. Stiming hii ya Ray Rose pindi unapoichukua unaitumia kama kawaida, pindi unapoenda kuseti nywele zako unaweza ukatumia, ama ukiwa tu nyumbani unaweza ukatumia stiming hii ya Ray Rose kwa wenye nywele za asili ambazo yani hazina dawa na wenye nywele ambazo zina dawa unaweza ukatumia stiming hii ya Ray Rose. Tumia hata ukiwa nyumbani. Baada ya hapo iache pigwe na jua. Baada ya hapo iache nywele yako, kisha ioshe stiming hii ya Ray Rose, iache nywele yako ikauke na jua, kisha uichane. Utaona nywele yako kama ina udhaifu wa kukua, itakuonyesha matokeo mazuri. Kama ina madhaifu ya kukatika, itakuonyesha matokeo mazuri pindi utakapokuwa unaichana kwa kutumia stiming hii ya Ray Rose. Na kama nywele zako zimekatika mbele, pembeni, popote pale, kama zitakuwa zimeshakatika, zitaanza kukuonyesha matokeo mazuri pindi utakapotumia stiming hii ya Ray Rose. Tumia Ray Rose kwa wiki mara nne, kwa wiki moja mara nne, utaona matokeo mazuri. Ray Rose ni stiming nzuri ambayo unaweza ukaitumia. Pia haina usumbufu pindi unapoitumia, haitakuletea madhara pindi unapoitumia. Yaani ni ya asili ambayo inakusaidia nywele yako kuondoa matatizo ya nywele zako. Hayo ndio matumizi ambayo nilikuwa nahitaji leo kujibu majibu ya Ray Rose na matumizi yake kwa wale waliokuwa wakiniuliza jinsi ya kuitumia na matumizi yake na matokeo yake jinsi yanavyokuwa. Hivyo ndivyo yanavyokuwa matumizi haya ya Ray Rose. Asanteni, hicho ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie kwa pamoja kuliko kumuelezea mtu mmoja mmoja. Asanteni, msisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.